Sasa mtazamaji wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, hapa tumeanza kujenga hiki kisehemu ninachokuonyesha kidogo, nitakuonyesha hata nikiwa kwa chini kama unavyoziona. Mara ya mwisho ile eneo ninalokuonyesha, hii nyumba ninayokuonyesha, nilikuwa nimekuonyesha tukiwa tunafanya kazi ya kupiga kenchi. Nilikuonyesha kutoka tumeanza hatua ya kwanza kupiga kenchi. Hii nyumba nadhani nazikumbuka kabisa. Na tulivyokamilisha kazi ya kenchi nikakwambia tutajenga tofali kwa ajili ya kuficha kenchi isionekane, hata tukishapiga bati isiweze kuja kuonekana. Kwa hiyo kona mojawapo nilipoijenga nikaona ni vizuri nikuonyeshe hatua zote tunazoanza. Huyo ni kijana wangu anapumzika hapo baada ya kula. Kwa hiyo hapo tuliendelea na kazi ya kujenga baada ya kuwa tumemaliza kazi ya kenchi kama nilivyokuwa nimekuonyesha katika ile video iliyopita. Na hapo sasa nimepanda juu nikiwa naendelea kujenga. Huu ukuta ni mrefu kidogo, lakini sio ule mrefu zaidi. Na wenyewe pia ninakuonyesha uweze kuona kenchi zimekamilika kama ulivyoona, tukawa tumeanza kujenga hapo kama wewe mwenyewe umeweza kuona. Nadhani ninavyoendelea kuangalia hivi kuna vitu vingi tofauti tofauti tutaendelea kuvielewa mbele ya safari. Kwa haraka haraka huwezi kuona. Kuona onyesha zile sehemu ambazo nimejenga, na huku nao kuona sasa ni kule ambako sijajenga, na nimekurudisha tena hapa ambapo nimejenga. Lengo la kuonyesha hivi uendelee kuona mabadiliko na utofauti wa hatua zote. Sio kile kitendo kwamba unaonyesha tu kiwa umejenga, hujaonyesha mtu alipokuwa akijenga basi na kueleweki. Ngoja nikuonyeshe nikiwa kwa chini ya hiyo sehemu sasa. Hapo ndio nimejenga hicho kiupande chote. Hapo nadhani nimeshaanza kuiona plani ya nyumba yetu itakavyokuwa. Plani la paa letu itakavyokuwa limefichwa. Nadhani umeshaanza kuiona na kupata mwanga. Ngoja nikuzungushe tena na upande kingine kidogo uweze kuelewa zaidi na zaidi. Kwa hiyo usishangae kuona huo mtikisiko kidogo kwa kamera kwa sababu nimeshika mkononi, kwa hiyo ninazunguka pia. Ilikuwa ni jioni jioni, ndio maana kuna mwanga hafifu, ambapo baada ya hii hapo nilikuwa nimeshuka kwa ajili ya lengo la kuanza siku inayofuata. Kwa zile unazoziona kule ni kenchi, zile juu unazoziona vimbamba vile juu ni kenchi ambazo tumeshazipiga. Sasa baada ya siku kupita, tukawa tunaendelea na ujenzi huu hapa. Hapa kama mnavyoweza kuona tunakuja kuinua kona hapo, tumeinua hiyo hapo na tumeanza kujenga. Na katika kujenga kwetu tulikuwa tukitumia kamba kwa ustadi mkubwa. Kama mnavyoona, huo ni sehemu ya ndani ambayo haitaonekana. Ukiwa ndani itakuwa imezibwa na dari, juu imezibwa na bati, lakini tunajenga vizuri. Hiyo ni sehemu ndogo ambayo imebaki nikiwa naendelea. Kama mnavyoziona hizo ni kamba, hizo rangi unayoiona na rangi ya blue ni kamba ambazo zilizokuwa tunatumia kunyoosha ukuta. Hapo ni tukamba twembamba sana, kwa hapo tumeonekana kwa sababu nimeweza kuzoom sana, yani nimevuta sana kutumia kamera. Kwa hiyo sehemu lote tunaliona kwa ukuta wa mbele ule mrefu kabisa, na nitashuka kuonyesha hapo chini jinsi palivyo, ndio kasehemu kaliko baki hapo nikiwa bado naendelea na ujenzi. Sasa hapo unavyoona ndivyo nilivyokuwa nikikuonyesha wakati niko pale juu, ile sehemu ndio kuonyesha kwamba nimeanza kujenga hapo. Kwa ukiwa unanifuatilia vizuri ndio unakuwa unanielewa vizuri, lakini kama unaluka luka tu kunifuatilia vizuri ipasavyo ni ngumu kunielewa na kuelewa huo ujenzi unaofanyika hapo. Kwa hiyo hii sehemu unayoiona ni ile sehemu ya mbele sasa ambayo nilikuwa nakwambia pana kamba zimepita hapo, huwezi kuziona bila kuzoom. Sasa hapo nisimama nikiwa mbali sana, kwa hiyo hata nikiweza kuzizoom kiasi gani kama hivi nimezoom mpaka mwisho, lakini bado hazionekani. Ni sehemu iliyokuwa imebaki. Na baada ya hapo tukaweza kuikamilisha hiyo sehemu. Kama mnavyoona hapo nimesha ikamilisha hiyo eneo, ule ukuta wote wa mbele. Sio nimemaliza kazi yote ya kujenga humo au kukazia, wengine wanaita kutungilia. Hapana, sijamaliza. Kwa hiyo hizo ni sehemu ninazokuonyesha ni zile ambazo nilishozikamilisha. Kwa mfano hiyo hapo ni sehemu ile ya mbele ya nyumba yetu ambayo mnaifahamu siku zote. Ngoja niwapeleke upande ambao bado sijaukamilisha. Kama mnavyoweza kuona sehemu iliyobaki ni ndogo tu. Hii ndio sehemu ambayo imebaki haijakamilika mpaka hapa. Kwa nadhani nitakapopanda tena hapo juu nitaendelea kupajenga hapo na kumalizia. Kabla ya kumalizia hapo nikaanza na hatua hii hapa naiona. Hapo tupo kufunga koa waya. Wengine wanaita koa waya, wengine wanaita waya kenchi. Yote ni majina. Kijambo kubwa na la muhimu la kuzingatia ni kwamba tuhakikishe tunaelewana, kwa sababu koa na zenyewe ni za muhimu na zina umuhimu wake. Nimeshafundisha kwenye video kadhaa umuhimu na kazi ya koa. Kwa hiyo huu ndio sehemu ambapo nimebakia kuujenga. Hapa ndio sehemu ambapo nimebakia kupajenga. Nikisha maliza kupajenga hapo nitakuonyesha kitu kingine tunavyozidi kuendelea hatua kwa hatua hapo, nikiwa na maliza maliza kufunga koa, kisha nije niendelee kujenga hapo. Kama mnavyoona maandalizi yameshakamilika.
Kilichofuata nikawa nimeshaanza kujenga hiyo kona, nikafunga na kamba zangu vizuri kama mnavyoziona hizo kamba zinaonekana kwa mbali pale. Kwa hapo sehemu ndio kaliko kwa kamebaki kwa kujenga, na nikiweza kuonyesha sehemu nyingine ambazo zilikuwa zimeshajengwa na zimeanza na kukauka kama unavyoweza kuziona. Ikumbuke hapo juu ni kenchi imeshakamilika, ninachosubiri nimalize kujenga, nichimbe kule pembeni kwenye kuta, kisha nipigilie bati ili kazi iwe imemalizika. Kwa maana hiyo hapo endelea kukiona kwa makini ili uweze kuendelea kujua kile kitu ambacho nazidi kukuonyesha. Nafanya hivyo kwa sababu sihitaji maswali mengi. Hiyo waya ilivyokunjwa hapo imefungwa kiutaalamu, kiustadi kiasi kwamba hata kama upepo unataka kufumua ile paa inakuwa ni ngumu kutokana na hiyo mbao ya mtambaa panya imekamatwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa naendelea sasa kupajenga, na mwisho wa siku sasa, mwisho wa siku nikawa nimemaliza ile sehemu ya kujenga. Ndiyo sehemu ndio kwa najenga ikawa imeisha yote. Kwa hiyo huu upande wote kama mnavyoweza kuona, au hii nyumba yote, kazi yote ya tofari kwa sasa imeisha. Kazi ya tofali huko juu kwa sasa imeisha. Hatua iliyobaki hapo ni kupiga bati peke yake. Ni kupiga bati. Yani chimbe mle ukutani. Kwa hiyo nyumba unavyoona, huu ni ule upande wa mbele kabisa ya nyumba. Nadhani umetoka unaiona toka tukua tunaanza kabla hatujajenga mpaka tulipofikia hapo. Au nao unaona hapo vyeusi vyeusi hapo tumeweka mabegi mapundi, mimi ambaye naongea hapo pamoja na begi la kijana wangu, na nakuzungusha pande zote uende wewe mwenyewe, huu upande wa bavuni, upande mwingine huu kama unavyoweza kuona. Ni kazi ambayo mimi mwenyewe nayeongea ndio niliyoweza kufanya. Ndio maana wanasema tunafanya kazi zote kwa mikono yetu wenyewe. Asante sana na karibu tena kwa video nyingine na nyingine. Shukrani.